Bwana makofi mengi ya shukrani kwa ajili ya maombi haya. Amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ambayo Bwana ametupa kuendelea nayo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mstari unaotuongoza ni kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 18. Ule mstari wa 18 Biblia inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kitu gani ambacho Mungu anataka tukione hapo? Kuzimu, kuzimu ipo. Kuzimu ipo. Kuzimu ni halisi kabisa. Kuzimu inatenda kazi. Kuzimu ina watu. Kuzimu inawatenda kazi. Na ili wawe na matokeo lazima wafanye kazi duniani. Lazima wafanye kazi duniani. Watenda kazi wote wa kuzimu ili wawe na matokeo lazima watende kazi duniani. Lazima watende kazi duniani. Kwa hiyo mtoto wa Mungu usije ukajisahau, kuzimu ipo. Kuzimu inawatenda kazi. Kuzimu ina malengo ambayo lazima wayafanikishe. Ina malengo. Ina malengo ya muda mrefu, ina malengo ya muda mfupi. Kuzimu ina malengo ya wiki, ina malengo ya mwezi, ina malengo ya siku, ina malengo ya mwaka. Ipo. Ipo. Na ndio maana Yesu alishuka kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu ipo. Kwa sababu ipo. Kama alipokonya funguo za mauti na kuzimu, maanake kuzimu inapambana kutawala. Kuzimu inapambana kumiliki. Ukijua inapambana kutawala, ukijua inapambana kumiliki, utaelewa vita ambayo kanisa inayo na kuzimu sio vita nyepesi. Sio vita nyepesi. Kwa sababu kuzimu iling'ang'ania zile funguo. Kuzimu ilitaka kuendelea kutawala. Kuzimu ilitaka kuendelea kumiliki. Lakini kwa sababu Yesu ana mamlaka kuu na ana uwezo mkuu, alilazimika kushuka. Alilazimika kushuka. Ukisoma kwenye ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, ufunuo wa Yohana, ule ufunuo wa Yohana, ule mstari wa 17, anasema, ni Yohana anatueleza alipokuwa kule Patmo. Anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Alipomwona nani? Alipomwona Yesu. Anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, aliye hai na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Alafu akamwambia, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana alihakikishiwa na Bwana Yesu mwenyewe kwamba funguo ninazo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18, Mathayo 28:18, unaona anasema Yesu akaja kwao akasema nao. Hawa ni wanafunzi wake baada ya kufufuka. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote. Hebu sema mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alimwambia nimepewa mamlaka yote. Nimepewa mamlaka yote. Maana yake hakuna kitu chochote, hakuna kitu kingine kinachoweza kusimama tena mbele yangu. Hakuna kitu kingine kinachoweza kusimama tena mbele yangu. Nimepewa mamlaka yote. Nimepewa mamlaka yote. Tafsiri nyepesi, ninayo mamlaka yote. Kwa hiyo ina maana kabla Yesu hajafa alikuwa hana mamlaka yote. Alikuwa na mamlaka moja tu aliyotoka nayo mbinguni. Duniani kulikuwa kuna mamlaka nyingine inayotenda kazi. Na hiyo mamlaka ilikuwa ni mamlaka ya wapi? Ilikuwa mamlaka ya kuzimu. Kwa tafsiri nyepesi, kuzimu ilicolonize dunia. Wale wanaofuatilia habari za ukoloni wanajua kwamba kunakuwa kuna taifa fulani lenye nguvu linaenda linatawala taifa lingine. Kama mbinguni walikuwa hawana mamlaka ya duniani, maana yake nani alikuwa na mamlaka ya duniani? Kuzimu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuzimu ilikuwa inatawala dunia. Kwa hiyo dunia ilikuwa koloni la kuzimu. Na ndio maana wale wanaofuatilia, Yesu alipofufuka ndipo miili ya watakatifu waliokufa zamani, ndivyo Biblia inavyosema, ilionekana ikifumuka kutoka kwenye nini? Kwenye makaburi. Kwa nini ilimsubiri Yesu? Kwa sababu utawala uliokuwepo ulikuwa hauruhusu. Utawala uliokuwepo ulikuwa hauruhusu. Ule utawala uliokuwepo ulikuwa hauruhusu mtu kuondoka. Lakini Yesu pale msalabani alimwambia yule mwivi kwa ujasiri, aliposema Yesu unikumbuke. Yesu alimwambiaje yule mwivi pale msalabani? Leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Na aliposhuka kuzimu akauambia ule utawala, from today hamtaendelea kucolonize dunia. Kuanzia leo hamtaendelea kuimiliki dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Inawezekana kikawa kitu kipya kidogo kwako, lakini ni kitu ambacho nataka ukielewe. Yesu alipotoka kule nyikani, wote tunafahamu alikutana na shetani. Shetani alimchukua, ndivyo Biblia inavyosema, akampandisha juu ya kinara. Aliyechukuliwa ni nani? Ni Yesu. Alichukuliwa na nani? Na shetani. Akapandishwa wapi? Juu ya kinara. Akaonyeshwa miliki yote ya ulimwengu. Aliyekuwa anaonyeshwa ni nani? Ni Yesu.
Anayeonyesha ni nani? Ni shetani. Nini ninachotaka ukione? Ninachotaka ukione ni jinsi ambavyo kuzimu ilikuwa inatawala dunia. Na shetani alimweleza Yesu vizuri kabisa. Alimwambia, ukinisujudia nitakupa. Ukinisujudia nitakupa. Na Yesu hakubishana naye. Hakubishana naye. Hakuanza kusema unajua mimi ndio niliviumba. Hakuanza kusema unajua mimi ndio nina mamlaka navyo. Hakuanza kusema hivyo vitu. Alijibu ajenda moja tu ya kusujudia. Alimwambia imeandikwa utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Period. Hiyo ajenda ya pili alinyamaza kimya. Kwa nini? Kuzimu inatawala. Kwa hiyo moyoni anasema wewe endelea tu kutawala kwa muda mfupi, kwa sababu muda sio mrefu. Muda sio mrefu tutairudishia mamlaka ya mbinguni utawala wa duniani. Muda sio mrefu. Wale waliokusudiwa kumiliki, wale waliokusudiwa kutawala watatawala. Muda sio mrefu. Kwa hiyo ajenda ya kujibu. Na ndio maana unaona maandiko yakisema shetani akamwacha kwa muda. Kwa nini? Hawajamalizana. Kuna hoja moja hujajibu. Kuna hoja moja hujajibu. Akamwacha kwa muda akiendelea kumfuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo nilichotaka ukione ni nini? Wewe kama kanisa, wewe kama mtoto wa Mungu, lazima ujue kabisa kuzimu ipo na kuzimu imeshawahi kutawala dunia. Imeshawahi kutawala duniani. Lakini Yesu alipofufuka, alipokufa alishuka kuzimu. Kwa hiyo moja ya ajenda ya Yesu ilikuwa ni kwenda kubadilisha utawala. Kama jinsi ambavyo mataifa yetu yalipambana kutafuta uhuru wake, ndivyo ambavyo Yesu alikuja duniani kuturudishia uhuru wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio maana wale malaika walionekana wakisema wanapoimba, unastahili wewe kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu. Kumnunulia Mungu maana yake uliingia gharama, ukarudisha utawala, ukarudisha mamlaka, ukarudisha nguvu, ukarudisha heshima, ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kabla ya damu ya Yesu hakuna kumiliki juu ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ndio ilikuwa inamiliki juu ya nchi. Na ndio maana Mtume Paulo alipokuwa anawaandikia Wafilipi kwenye ile Wafilipi sura ya pili, kwenye ile Wafilipi sura ya pili, anawaeleza kwenye ule mstari, kuanzia ule mstari wa 5 anaposema, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Maanake kabla jina la Yesu halijawa na nguvu ya kupita kila jina, kuna majina kuzimu iliyatoa huku duniani yawe na nguvu. Kuna majina kuzimu iliyatoa yawe na mamlaka. Wapi? Duniani. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alimkirimia jina lipitalo kila. Kwa nini jina la Yesu lipite kila jina? Kwa nini jina la Yesu lipite kila jina? Kwa sababu kulikuwa na majina. Kulikuwa kuna majina. Kulikuwa kuna majina yalikuwa yana nguvu. Kulikuwa kuna majina yalikuwa na mamlaka. Kulikuwa kuna majina yalikuwa na utisho. Yalitolewa na nani? Yalitolewa na mamlaka ya kuzimu. Kwa hiyo ikalazimika Mungu kumkirimia Yesu jina. Kwa hiyo maandiko yanasema akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe. Kwa hiyo ina maana kuna magoti yalikuwa yanapiga kwenye majina mengine. Kuna watu walikuwa wanasujudia kwenye majina mengine. Kuna watu walikuwa wanaanguka kwenye tawala zingine. Mungu akasema yatosha, maadamu utawala unarudi, litakuwa jina moja tu, jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa maandiko yanatuonyesha, kwa hiyo tena Mungu akamwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Vya chini ya nchi ni wapi? Kuzimu. Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Nilichokuwa najaribu kukifafanua hapa ni nini? Lazima ujue kuzimu ipo, lazima ujue kuzimu imewahi kutawala. Hiyo ujue. Na kama imewahi kutawala, lazima ujue kuzimu imeshawahi kuwa na majina yaliyowahi kusujudiwa, yaliyowahi kuabudiwa. Kwa hiyo usije ukafikiri kuzimu imelala. Usije ukafikiri kuzimu imelala. Kuzimu haijalala. Kwa sababu baada ya Yesu kuja, kuzimu iliona kama imepokonywa. Imepokonywa mamlaka yake, imepokonywa utawala wake, imepokonywa. Na ndio maana siku zote kuzimu inapambana. Yesu wakati anazungumza na Petro alimwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini anazungumza habari ya milango ya kuzimu? Anazungumza habari ya milango ya kuzimu kwa sababu anajua kuzimu ipo kwenye mashindano. Kuzimu iko kwenye mashindano. Kuzimu haijawahi lala. Lile neno milango ya kuzimu haitalishinda, milango ya kuzimu haitalishinda, maana tafsiri nyepesi ni nini? Kuzimu ipo kwenye mashindano. Kuzimu inapambana kama vile ingeweza kurudisha ule utawala, lakini haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Watamtoa wapi aliyechukua hizo funguo za mauti na kuzimu? Mmoja ya kitu ambacho kuzimu wamepigwa chenga, hawajui mbinguni ni wapi. Hawajui mbinguni ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Walifanikiwa kutoka tu, hawawezi kurudi. Yaani shetani alifanikiwa tu kutoka mbinguni, lakini kurudi hawezi. Maana haijulikani mbinguni ni wapi. Siku moja nikawa natafakari, nataka kujua mbinguni ni wapi. Kisayansi na kijiografia mbinguni hakujulikani. Kwa sababu sisi tukikaa hapa tunasema ni juu. Mbinguni sio juu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu dunia inajizungusha kwenye nini? Kwenye muhimili wake, wale waliosoma jiografia. Kwa hiyo inategemea uko wapi. Kwa hiyo kama sasa hivi dunia iko upande huu, wewe kwako juu kutakuwa huko. Kwa hiyo kwako juu kunaweza kukaa huko, kwako juu kunaweza kukaa huko, kwako juu kunaweza kukaa huko. Inategemea saa hiyo dunia iko wapi kwenye ile rotation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua mbinguni ni wapi. Hakuna mtu anayejua mbinguni ni wapi. Hapa duniani wana sayansi wanatokaga, huwa wanaondoka duniani, wanakwenda kwenye sayari zingine, wanakwenda kwenye sayari zingine. Kwa hiyo anaiona kabisa dunia ile tumeiacha, dunia ile tumeiacha. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo shetani alipigwa chenga asijue mbinguni ni wapi. Hata sisi hatujui mbinguni ni wapi. Ila kwa sababu ya ule utamaduni wa kumheshimu Mungu, tunasema mbinguni ni wapi? Ni juu. Haleluya. Lakini pia kwa sababu alipaa kwenda wapi? Kwenda juu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nilichotaka ukione ni nini? Nilichotaka ukione ni hiki, kwamba shetani alipigwa chenga, hawezi kurudi. Alifanikiwa tu kudondoshwa, tena alifukuzwa, hawezi kurudi. Hawezi kurudi. Kwa hiyo mapambano yake yote alionayo anayafanyia duniani.
Kwa hiyo Yesu wakati anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Moja, alitaka tujue kuzimu inashindana na kanisa. Kama wewe ni kanisa, tafsiri nyepesi ni ipi? Kuzimu inashindana na wewe. Hiki kitu unatakiwa kukielewa, mtoto wa Mungu. Kama wewe ndiye kanisa, Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kama wewe ndiye kanisa, kama alisema milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake kuzimu inapambana na kanisa. Kila aliyegongwa muhuri wa Roho Mtakatifu, kila ambaye amenunuliwa kwa damu ya Yesu, kila ambaye ni kanisa, kuzimu inapambana naye, kuzimu inashindana naye, kuzimu inahangaika naye. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu inataka kuendelea kutawala duniani. Na wewe kama kanisa, tumeona neno la Mungu likitueleza wewe ni mwili wa Kristo, wewe ni utimilifu wa Kristo. Vitu vyote vilitiwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili yako. Kwa hiyo shetani anajua neema ulionayo, nguvu ulizonazo, kibali ulichonacho, mamlaka ulionayo, anajua. Hana mtu mwingine wa kushindana naye, hana mtu mwingine wa kupigana naye, hana mtu mwingine wa kuzuia vitu vyake visitokee isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ndiye kanisa. Wewe ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tayari kuzimu iko vitani, inapigana na nani? Inashindana na nani? Sio na mtu yoyote. Kuzimu inapambana na kanisa. Na ndio maana wakati mwingine utaona jinsi ambavyo kanisa linapambana kuhakikisha linamiliki na kutawala. Na Ibilisi anatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kanisa halimiliki, kuhakikisha kanisa halitawali. Mtume Paulo anapowaandikia Waefeso anasema wazi kabisa kwenye Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi, mzidi, mzidi. Maanake msiwe na gia za kurudi nyuma. Lile neno mzidi maanake keep on pressing, endelea, endelea, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anapambana na kanisa. Anatumia kila kinachowezekana usije ukamiliki. Anafanya kila kinachowezekana usije ukatawala. Anafanya kila kinachowezekana usije ukawa na amani. Anafanya kila kinachowezekana usije ukawa na maongezeko. Anafanya kila kinachowezekana. Hana mtu mwingine wa kupambana naye, kwa sababu sisi ndio mwili wa Kristo, sisi ndio utimilifu wa Kristo, sisi ndio hilo hekalu takatifu la Mungu. Na kuzimu ina mawakala, ina wawakilishi. Kumbuka kwa nini nimeanza kueleza kwamba imewahi kutawala dunia, ili ujue kabisa ina mawakala, ina mifumo, ina utendaji, iko very well organized. Kuna watu unakutana nao huku duniani unafikiri ni mtu, kumbe ni kiumbe cha kuzimu. Sio kila mtu unayekutana naye ni mtu. Sio kila mtu unayekutana naye ni mtu. Kuna wengine unakutana nao ni viumbe vya kuzimu kabisa. Ni viumbe vya kuzimu kabisa, lakini anaoperate kama mtu. Na ndio maana kuzimu inaweza ikatengeneza watu. Kama imewahi kutawala dunia, maanake ina system, ina mifumo. Siku moja Mungu alinipa neema ya kuongea na agent ambaye tulikuwa tumemkamata kwenye mkoa fulani. Alisimulia vitu vya ajabu sana. Aliniambia kuzimu inabebesha mpaka mimba, inazaa mpaka watoto, inazaa mpaka watoto, inatengeneza mpaka watu. Akaniambia kuna wamama wameajiriwa kule kuzimu kwa ajili ya kunyonyesha. Kuzimu is a system. Sasa wewe kama kanisa usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usilale usingizi. Usilale usingizi. Yesu anaposema malango ya kuzimu hayatalishinda, maana yake kuzimu ipo, kuzimu ina milango, kuzimu inapitisha vitu, kuzimu ina malengo, kuzimu ina projects, ina mikakati. Tunaangushaje huko? Tunaangushaje hii familia? Tunaharibuje hii ndoa? Tunaharibu vipi hawa watoto? Tunafanyaje ili kanisa lisitawale? Tunafanyaje huyu mtu asiwe na mafanikio? Ina mikakati, ina malengo. Kama vile Mungu anavyosema, I know the plan I have for you, na yajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Ndivyo jinsi ambavyo na kuzimu nayo ina mawazo kuhusu dunia na kuhusu watu.
Angalia kile kitabu cha Isaya, unaweza ukaelewa kitu hapo. Angalia kile kitabu cha Isaya ile sura ya 5. Isaya ile sura ya 5, ule mstari wa 13. Isaya 5:13. Anasema hivi, ni Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya. Anasema hivi, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Mungu anasema watu wake wamechukuliwa mateka. Wamechukuliwa mateka na nani? Na ufalme wa giza. Anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa nini wamechukuliwa mateka? Kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kukosa kuwa na maarifa wamechukuliwa mateka. Kwa kukosa kuwa na maarifa wamechukuliwa mateka. Anasema na watu wao wenye cheo wana njaa. Na watu wao wenye cheo wenye vyeo. Na watu wao wenye cheo wana njaa. Na wengi wao wanaona kiu sana. Maana yake anazungumza njaa, anazungumza kiu, anazungumza umateka. Maana yake tafsiri nyepesi, watu wangu wanaishi below standard. Watu wangu wanaishi chini ya kiwango. Watu wangu hawatembei kwenye kiwango cha baraka nilichokikusudia. Wamekamatwa na utawala mwingine. Kwa nini watu wangu wanaweza kuwa vulnerable kukamatwa na utawala mwingine? Kwa sababu kuna maarifa hawana. Yaani wanaishi duniani kama vile wako mbinguni. Usiishi duniani kama vile uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Duniani huku unayo vita. Huku duniani kuna mapambano, na ndio maana muda wote Mtume Paulo anapotuandikia kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Unaishije siku nzima hauombi? Tembea ukiwa unaomba, tembea ukiwa una imitate neno, hata kama husemi, imitate. Unalalaje usiku mzima? Mungu amekupa neema ya kulala saa 3, unalala kabisa mpaka saa 12. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwani uko mbinguni wewe? Hapa sio mbinguni, hapa ni duniani. Anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Hatimaye mzidi kuwa hodari, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Manake unapofuatilia Mtume Paulo anapotuandikia, anataka kutusaidia kujua kwamba hatutakiwi kuishi maisha ya kurelax. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikufundisha kurelax, anakufundisha kuangamia. Mtu akikufundisha kurelax, anakufundisha kupotea. Kwa sababu Yesu ndiye aliyesema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kama hayatalishinda kanisa, maanake kanisa litakuwa kwenye mashindano. Alimwambiaje Yeremia? Alimwambia watashindana na wewe, lakini hawatakushinda. Maandiko yanatuonyesha kwenye Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maanake kulikuwa kuna mashindano, lakini kilichokuwa applied ni damu ya mwana kondoo, ikawapa hao watu ushindi. Mungu wakati anazungumza na Ibrahim, baada ya Ibrahim kutoa ile sadaka, Mungu alimwambia Ibrahim, kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee, kwa kuwa kunizuilia katika kukubariki nitakubariki, na uzao wako utaumiliki mlango wa adui. Maanake uzao wako, pamoja na kwamba uzao wako utakuwa protected, lakini milango ya adui itakuwepo ambayo itakuwa inafanya kazi. Lakini kitakachotokea ni kwamba uzao wako utaumiliki ule mlango. Kuumiliki ule mlango maanake ni kucontrol. Kucontrol. Huwezi kucontrol bila kuoperate. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutawala bila kuwa na mikakati. Huwezi kutawala bila kuwa na mifumo. Haiwezekani. Anaposema uzao wako utamiliki mlango wa adui, utamiliki mlango wa adui, maana yake lazima uwe na hizo techniques za kuumiliki mlango wa adui. Okay, tunarudi huku. Anasema kwenye hii Isaya sasa, anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana.
Angalia mstari wa 14. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila nini? Bila kiasi. Kumefunua kinywa chake bila kiasi. Na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao. Hushuka na kuingia humo, na mtu mnyonge ainamishwa, na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa. Nataka uone hicho kitu Mungu anachozungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya. Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka, maana yake wamezuiwa wasioperate. Kuchukuliwa mateka, mateka ni mtu ambaye hana uhuru wa kufanya kitu chochote, yuko chini ya utawala, yuko chini ya mamlaka nyingine. Kwa anasema watu wangu wamechukuliwa mateka. Kwa hiyo hawafanyi chochote, hawaombi, hawana mifumo, hawana mipango ya muda mrefu ya kushughulika na maeneo yao, kushughulika na familia zao, kushughulika na biashara zao. Kwa nini? Wamechukuliwa mateka. Hawasimami kwenye nafasi, hawatumii mamlaka niliyowapa. Kumbuka ameanza kusema watu wangu. Kama ni watu wake, maana anawajua. Nini kuzimu imefanya? Imehakikisha wanakuwa mateka. Na kwa sababu hawa watu hawajashtuka, Biblia inasema kwa sababu hiyo kuzimu imeongeza tamaa yake. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema imeongeza appetite. Imeongeza appetite ya uharibifu. Kwamba kumbe sasa tuna mudu, kumbe sasa tunaweza, kumbe sasa tunaweza fanya chochote. Kwa anasema kuzimu imeongeza tamaa yake. Kwa sababu hiyo kuzimu imeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. Unisikilize, sehemu yoyote ambayo kuzimu imezuiwa kuoperate, haioperate. Lakini kama watu wamezuiwa kuomba, watu wamezuiwa kuutafuta uso wa Mungu, watu wamezuiwa kuoperate na nguvu za mbinguni, Biblia inasema kuzimu inafunua kinywa chake bila kiasi. Ndio utasikia roho za mauti, utasikia roho za ajali, utasikia uharibifu, utasikia mara huyu mtu ana stroke, mara utasikia sijui mara huyu mtu sijui aliota ndoto, sijui mguu umevimba. Yaani kuzimu inafunua kinywa chake inavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu watu wa hilo eneo wote ni mateka. Hakuna anayehangaika, hakuna anayefanya kitu chochote. Kwa hiyo Biblia inasema kuzimu imefunua kinywa chake bila kiasi. Imefunua kinywa chake. Leo enda kuizuia katika jina la Yesu. Mahali popote Mungu alipokuweka kama kanisa, kuzimu haitakiwi kufunua kinywa chake bila kiasi. Mahali popote Mungu alipokuinua wewe kama kanisa, kuzimu haitakiwi kuoperate. Maana alimwambia Petro, malango ya kuzimu hayatalishinda nini? Kanisa. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Kwa hiyo nataka hiki kitu ukielewe, mtoto wa Mungu. Maeneo ambayo Mungu anakupeleka, maeneo ambayo Mungu anakuweka, vitu ambavyo unajishughulisha navyo, vitu ambavyo unavifanya, angalia hilo eneo ulilopo, utawala uliopo ni utawala upi? Na kwa nini utawala wa kuzimu uwe na nguvu kwenye hilo eneo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifuatilia. Kama uko kijijini, kama uko mjini, uko shambani, uko kwenye nyumba fulani, uko kwenye mtaa fulani, jitahidi kufuatilia. Jitahidi kufuatilia. Nguvu ya kuzimu inategemea namna kanisa linavyo operate. Kanisa likilala, kuzimu inaongeza appetite. Kanisa likitekwa, kuzimu inafunua kinywa chake bila kiasi. Maana hakuna anayehangaika, hakuna anayejishughulisha. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu, watu wangu, watu wangu wamechukuliwa mateka. Maanake wamefungwa fahamu zao, maanake wamefungwa macho yao, maanake wamefungwa masikio yao. Mtoto wa Mungu, usije ukajisahau hata kidogo. Popote ambapo kuzimu ina nguvu, popote ambapo kuzimu ina nguvu, Kafuatilie status ya kanisa. Kafuatilie nini Ibilisi anakiwahi kwanza. Kitu ambacho Ibilisi anakiwahi kwanza, nguvu ya kanisa kwenye hilo eneo. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe uliyeitwa kwa damu ya Yesu, uliyenunuliwa kwa damu ya Yesu, wewe uliyeitwa kwa jina la Yesu. Lakini pia kanisa ni jumuiya ya watu wanaomwamini Mungu ambao wako kwenye eneo, wameamua kusimama kinyume cha mifumo na operation zote za giza. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui kuzimu imeinuka kiasi gani kwenye eneo lipi, lakini damu ya Yesu ilimwagika pale msalabani. Na Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Neema ninayokuombea leo ni kwamba milango ya kuzimu isikushinde katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu isiwe na mamlaka juu yako, isiwe na mamlaka juu ya familia yako, isiwe na mamlaka juu ya biashara yako, isiwe na mamlaka juu ya kazi ya mikono yako. Mamlaka ya kuzimu isiwe na mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ilishamwagika pale msalabani, na kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona, tulifunguliwa, tuliwekwa huru. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Jina lake lilikirimiwa kuwa ni jina lipitalo majina yote mbinguni, duniani na kuzimu. Hakuna namna utawala wa kuzimu unatakiwa kuoperate nguvu za Mungu zikiwepo. Hakuna namna panya anatawala paka akiwepo. Hakuna. Labda panya wamteke paka. Kumteka paka wanatawala. Hakuna namna paka wanatawala mbwa akiwepo. Labda wamteke mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na wewe kama kanisa ukitekwa, kuzimu inatawala. Kuzimu inafungua kinywa chake bila kiasi. Kuzimu ongeza appetite. Na ndio maana ni hatari sana kutokuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Ni hatari sana kutokuwa na muda wa kutosha wa kutafuta uso wa Mungu. Ni hatari sana. Kwa sababu kuzimu imewahi tawala na inaendelea kutawala na inataka kuwaaminisha watu kwamba bado inafanya nini? Inatawala. Wakati utawala ulishabadilika. Damu ya Yesu ilishamwagika pale msalabani. Tayari funguo za mauti na kuzimu Yesu anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu. Niombe zile bahasha kwa ajili ya sadaka, maana tulisema maombi yetu leo tunayaunganisha na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoachilia sadaka zetu mbele za Bwana, maombi yetu tulionayo mbele za uso wa Mungu wetu asubuhi ya leo, Mungu, ninaomba unirejeshe ile neema ya kutawala, ile neema ya kumiliki. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikununua kwa damu yake, alikununua kwa damu yake. Hakuna sababu, hakuna sababu ya kuzimu kuendelea kufunua kinywa chake mahali ambapo wewe upo. Hakuna sababu, hakuna sababu ya kuzimu kuendelea kuongeza appetite mahali ambapo wewe upo. Hakuna hiyo sababu, hakuna sababu. Maadamu Bwana Yesu amekuweka, amekuweka hai, amekuweka kwenye hilo eneo, maadamu amekuweka, lazima tuone nguvu ya Mungu ikitawala. Lazima tuone nguvu ya Mungu ikimiliki. Na kama ulikuwa haujapata vile vitabu vya maombi, vile vitabu vya maombi vinapatikana. Unaweza ukapata pale nyuma. Tukimaliza ibada hii unaweza ukapata pale nyuma. Vile vitabu vya maombi vipo na vinapatikana, lakini kitabu cha nguvu ya maamuzi, kitabu cha ukombozi wa fikra, kitabu cha nguvu ya maono vinapatikana. Unaweza ukapata nakala yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tutaenda mbele za uso wa Mungu wetu. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema katika jina, kwa damu ya Yesu, ninajivika mamlaka, ninajivika uweza, ninajivika nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejesha utawala, ninarejesha uweza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mahali popote nilipochukuliwa mateka na ufalme wa adui kwa namna yoyote ile, leo ninatoka kwa jina la Yesu, kwa damu.
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafunga milango yote ya uharibifu, yote ya uovu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani, achia kwa jina la Yesu, achia jina langu, achia mwili wangu, achia utawala wangu, achia nguvu zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu. Nenda kinyume kabisa cha kila mamlaka, cha kila utawala, cha kila uovu. Kataa, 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 kataa kuzimu kumiliki familia yako, kataa kumiliki biashara yako, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa utawala wa kipepo, wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina. Kataa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo,